Alikuwa ni rafiki afu pia alikuwa kama ni ndugu, kwa sababu unajua sisi wasanii wa Kaole zamani tulikuwa tunaishi kama ndugu. Tulikuwa tuna upendo, tulikuwa tunatembeleana. Kanumba alikuwa anakuja mpaka nyumbani, mpaka kwenye geto langu, maana kipindi hicho tunaweza tukasema geto kabla sijaoa, ya anakuja chumbani kwangu, sometimes anakuja kushuti nyumbani pale. Kwamba bwana location ya njoo tushuti nyumbani. Ukija nyumbani yeye anashinda zake chumbani kwangu kule. Sasa kipindi kile yuko na Wema Sepetu. Kanumba ni mtu wa kucheka muda wote, kwa sababu unajua director wetu sisi alikuwa ni Mtitu kwenye mambo yake ya movie. Kwa hiyo Kanumba alikuwa yupo kama msanii tu. Kwa hiyo Kanumba muda wote ukikaa naye kama mnasoma script yeye muda mwingi Kanumba ni mtu wa kucheka sana. Yaani kitu kidogo ukizungumza kitu kidogo, yani hata kama akichekeshe kwake huwa anacheka tu. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana. Alikuwa hapoi kwenye industry, kwamba alikuwa akitoa movie hii anakaa muda fulani anatoa movie fulani, kwa sababu alikuwa tayari ana mtu ambaye anamsimamia. Unajua kwenye masuala ya sanaa, hata mimi hapa leo nikisema nianze kusimama nianze kutoa movie mfululizo, ni lazima nitapata jina, nitapata nafasi na kuna watu wengi watanitegemea. Kwa hiyo Kanumba kama Kanumba, kuna watu wengi walimtegemea. Umeelewa? Yaani movie ya Kanumba lazima itakuwa na watu ambao wanamtegemea, wanapata kipato. Sijui kama unanielewa. Mwisho wa siku, siku hiyo kwamba mimi niko zangu, nilikuwa tuko Maisha Club. Tuko Maisha Club, niko na rafiki zangu, tunafurahi, tuna happy nini. Ghafla mimi nasikia simu, yani napigiwa simu. Papras ananipigia simu. Tito uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu Maisha Club. Kidume tuko naye bwana. Nikamuuliza Kidume yupi? Maana wote tunaitana Kidume. Beni Kidume, mimi Kidume, wewe mwenyewe Kidume. Kidume yupi? Akaniambia bwana Kanumba hatuko naye. Nikamwambia hebu kuwa serious. Kwa sababu hivi vitu unavyozungumza mimi sehemu niliyokuwepo usiniambie vitu vya tofauti. Akasema bwana Kanumba amekufa hapa nilipo, niko naye, nimempakata, niko naye kwenye gari yake ile Land Cruiser, tunampeleka Muhimbili. Nisikufichi wala nini, nimekuchana live. Sababu nini nini? Akaniambia utakapokuja Muhimbili. Kwa hiyo mimi pale nilipiga kelele moja, huwezi amini ile kelele ilikamata ukumbi mzima ule. Yaani watu walikuja kunifuata pale zile kelele, sasa inabidi DJ azime muziki, kuna shida gani? Kwa hiyo mimi natamka ile bana fulani amefariki. Kwa hiyo wale watu wote walikuwa pale club, naamini wote niliondoka nao kwenda nao Muhimbili. Na klabu ilifungwa. Walizima muziki, kama walibaki walibaki wachache. Lakini naanza kusema asilimia yani ya ukumbi mzima niliondoka nao pale kwenda nao Muhimbili. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufika pale reception pale mapokezi. Ndio tumefika pale, tunafika pale unakuta kina JB kina nani, baadhi ya watu wengine wasanii ndio wanakuja. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufika ule usiku pale. Kwa hiyo siku hatukulala. Sikulala mimi mpaka asubuhi, mpaka siku yake. Yaani mimi nakuja kupumzika labda saa 10 jioni. Sababu tulivyotoka pale tumeshahakikisha kwamba kweli amefariki, tumetoka zetu pale, tumerudi zetu nyumbani hapo kwa Kisinza. Sema pale kuna mababa watu wamekaa, baba wengine huko. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo kila nikikaa huwa naikumbuka sana, naikumbuka sana. Kuna siku tulikuwa tumekaa pale ofisini pale nani fire nyuma pale kwa Mtitu. Nilikuwepo mimi na yeye na Beni, tulikuwepo watu watatu. Tulikuwa tunapiga story kumzungumzia Lulu. Kwa sababu Lulu sisi ni kama mdogo wetu, kama mtoto wetu. Mimi mpaka leo Lulu akiniona ananiita baba, kwa sababu nilicheza naye, kuna movie nilicheza naye, nilicheza naye kama mwanangu, alikuwa mdogo kipindi tuko Kaole. Ile nini iliruka nini nafikiri ilikuwa TBC kitu kama hicho. Wakati tunamzungumzia Lulu, Kanumba akaniuliza hivi Lulu yupo? Nikamwambia Lulu yupo. Nakutana naye huko maklabu, nakutana naye wapi? Mtoto ameshakuwa, amekuwa mtu mzima, lakini sasa ndio huwezi kumzuia, yuko hivi, yuko mbio. Hebu nipe namba yake kama unayo. Umeelewa? Kweli siku ile mimi nikatoa simu, nikampa Kanumba namba ya simu. Akampigia pale pale tena akaweka na loudspeaker. Umeona? Akaweka na loudspeaker. Kwa hiyo yaani kifupi naumia kwa sababu nikizungumzia naweza kusema kwamba ndio chanzo cha kukutanisha Kanumba na Lulu. Na kwa japo nilikuwa ni mtu ambaye anamfahamu, lakini ile simu niliyompa pale ndio chanzo cha kumpigia, akaongea nitakutafuta, tutaonana sijui. Ndio chanzo cha mapenzi yao yalipoanzia pale. Yeah, ndio chanzo cha mapenzi yalipoanzia pale. Kwa hiyo mimi naweza kusema namkumbuka kwa mengi, nitaendelea kumkumbuka kwa mengi, nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote njia yetu ni moja.